Suluhu.
Naam, bila shaka hujambo na kukaribisha katika makala ya Suluhu. Makala ya Suluhu leo tunaelekea Eyasi Wembere, eneo ambalo panafanyika utafiti wa mafuta na gesi. Hivi sasa suala la mafuta imekuwa ni mjadala mkubwa wa dunia na kila mmoja akiuliza wapi yatapatikana. Miaka 10 iliyopita Tanzania iliamua ifanye utafiti wa mafuta katika bonde la Eyasi Wembere, na baada ya kutokea mgogoro huo Marekani, Irani, vita ikasababisha Strait of Hormuz kufungwa, mafuta yakapanda maradufu kwa nchi ambazo tumekuwa tukitegemea mafuta. Sasa inatulazimisha kutembea kilomita nyingi kwenda Eyasi Wembere, bonde la Ufa ambalo Tanzania iliamua kulitazama kupitia shirika la maendeleo ya Tanzania TPDC. Kwa hiyo hivyo tukikutana na vitu tunachungulia nje kusoma vibao. Naam, nakutana na kibao hapa, Wizara ya Nishati, Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania, na mradi wa utafutaji wa mafuta na gesi asilia kitalu cha Eyasi Wembere, uchukuaji wa taarifa za mitetemo ya mfumo wa 2D 2025 2026. Basi wataalamu watatuambia, ngoja tuingie huku tuone namna watakavyotupokea. Lakini haya ni makala ya Suluhu. Leo tunakupa kinaga ubaga hali ya utafutaji wa mafuta na gesi katika kitalu cha Eyasi Wembere. Tumepiga kambi huku. Je, takwimu zinaonyesha yatapatikana ama hali ikoje? Watanzania wanafanya hivi ili yapatikane. Na hapa nakutana na mwenyeji wangu, naona kwa mbali pale, ambaye yeye ndo atakuwa mwenyeji katika shughuli hii. Basi naona tushuke hapa kilomita zaidi ya 900 hivi kutoka Dar es Salaam mpaka Eyasi Wembere kuangalia katika ulalo huu, na ni eneo ambalo serikali imewekeza bilioni zaidi 51 kufanya utafiti wa mafuta na gesi. Nakutana na mwenyeji wangu hapa. Habari?
Salama mkuu, habari yako?
Salama, kwema kabisa.
Za siku.
Salama.
Ndio.
Sura kama sio ngeni, jina lako?
Jina langu naitwa Sindi Maduhu, ni meneja mradi wa mradi wa utafiti wa mafuta ya Yes, nilisoma miaka kama 26 iliyopita.
Sindi Maduhu, ndio meneja mradi. Ulisoma Tosamaganga? Ulisoma Tosamaganga 26 iliyopita.
Ndio.
Mtazamaji, na haya ndio maajabu. Miaka 26 iliyopita hizi sura mbili zilikuwa shule ya sekondari Tosamaganga, lakini mimi nilikuwa olevo, yeye alikuwa tayari ameshaanza kufanya kitu kinaita pure mathematics, advanced mathematics. Matokeo yake miaka 26 baadaye ndio anasimamia mradi huu mkubwa wa utafiti wa mafuta na gesi Eyasi Wembere. Ingekuwa kule Ulaya wangesema the man behind Eyasi Wembere project. Sindi Maduhu tunakutana naye hapa na fikiria Tosamaganga kule, maisha ya Tosamaganga ulikuwa taraji kama ingetufikisha huku?
Kwa kweli, maana ile milima ile unapopanda pale una hema mpaka kufika kule na kuchukua jembe kulima, halafu na kuoga ni masaa ambayo yanatakiwa ni yale ya mchana mchana, jua limewaka.
Ehe. Naam, naam. Na kuchukua jembe kwenda kulima mboga mboga kule Idete, jua ambalo lilikuwa limewaka.
Kwa kweli amazing.
Naam, hivi ndivyo ilivyo, na ni miongoni mwa maswali ambayo unajiuliza, hali ikoje? Takwimu zinatuambiaje? Na ni haya maswali ambayo tutapata hapa kujua, na ni wengi wanataka kujua, je, kuna mafuta na gesi hapa?
Hii resource ambayo iko katika nchi yetu wakati mwingine inaweza ikapatikana.
Naam.
Tumechukua taarifa kwa upana wake na kwa namna ambavyo inavyotakiwa kisayansi, na mpaka hapa tulipofikia tumefikia pazuri, kwa sababu ni zaidi ya bilioni 51 zimetumika, 51 zimetumika katika utafiti huu, na
Bilioni 51 zimetumika katika utafiti huu. Mnajisikiaje kama wataalamu wa Tanzania miaka baada ya 60 ya uhuru mnayatafuta mafuta yenu wenyewe?
kwa kweli tunajisikia vizuri. Kwanza tunaona ni kama vile Mungu katujalia neema ya kuweza kufahamu mambo kama haya.
Huu ni umajumui wa Tanzania. Tanzania inatumia fedha zake, Tanzania inatumia wataalamu wake na shirika lake kuhakikisha kwamba inahakikisha kwamba mambo yanapatikana. Karibu katika makala ya Suluhu, na leo tunatazama suluhu ya upatikanaji wa mafuta katika bonde la Eyasi Wembere. Karibu tuwe sote na tunafika huku kuyafahamu mambo mawili. Tufuatilie tukuambie mengi, na tutatembea kila kona kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa zote muhimu. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, karibu tuwe sote.
Kwa upande wa utafutaji wa mafuta na gesi, kwanza huwa tunaanza na zoezi la kwanza ni kufanya geological mapping, kwa maana ya kufahamu maeneo ambayo yana miamba tabaka kwa ajili ya kuweza kufanya utafiti wa mafuta na gesi. Kwa hiyo tukishafanya geological mapping, tuna identify maeneo ambayo yana uwezekano wa kuwezekana kupatikana kwa mafuta na gesi. Baada ya hapo tunafanya scouting. Scouting kwa maana ya kupitia mistari ile yote ambayo tumeshaipanga kwenye maeneo ambayo tulionyesha kuwa kuna mwamba tabaka. Tukishafanya scouting, tunakuja hatua ya pili kwa maana ya kuweza kuandaa location ya yale maeneo ambayo tutaweza kukusanya data zetu. Tutaweka hicho chanzo cha mtetemo. Tunakuja hatua nyingine ambayo ni kusafisha mkuza, kwa maana ya kuhakikisha huo mkuza utatumika kwa ajili ya kupitishia magari yetu ambayo tunatumia kupeleka vifaa site. Pia tutatumia kupitisha yale magari ambayo yanasababisha mtetemo. Baada ya kuwa tumeshasafisha mikuza yetu, tunakuja hatua ya pili sasa ambayo ni zoezi mama la ukusanyaji wenyewe sasa wa taarifa za mitetemo, ambako tunatumia magari hayo ya mtetemo yanapita kila mita 50 yanatikisa ardhi. Na sambamba na hilo unakuwa kuna vifaa maalum ambavyo vinatumika kuweza kukusanya taarifa za miamba ambavyo vinapandwa kwenye ardhi juu, ambapo kazi yake ni kukusanya yale mawimbi ambayo yanatoka chini ardhi, ambako baadaye tunaenda kuyatafsiri.
Ofisi hii inajishughulisha na awamu ya kwanza, upokeaji data na kuiwasilisha data. Ukaguzi wa data imekamilika. Ukishakamilisha basi tunaiwasilisha kwa viongozi husika ambao ni QC processor. Majibu sisi tunayapata kutoka kwa QC processor na viongozi wakubwa zaidi. Sisi kazi yetu ni kupokea data na kuiwasilisha data kwa hao. Lakini kiukweli ni kwamba kwangu mimi data inaniridhisha na data ni nzuri kwa kazi ambayo tunaifanya.
Majukumu yangu ya kila siku ni kuhakikisha mitambo yote ya kwa ajili ya utafiti inayopata changamoto zozote, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzifanyia maintenance pamoja na matengenezo.
Tunachokifanya hapa, wote wanapata huduma sahihi, ikiwa watu wa kimataifa na hawa watu loko wa kawaida. Kwa mfano, tumeleta mashefu ambao wamesomea katika upande wa chakula, wanatoa huduma ambayo stahiki, huduma ambayo haina matatizo kabisa.
Sisi watu wa catering tumeomba nafasi hiyo tukaipata, kwa tunashukuru Mungu tumeipata na tunaendelea kufanya huduma hiyo kuwahudumia watu wote ambao wako hapa kwa ajili ya mradi huu ambao tuko nao.
Tunatoa huduma za afya. Mimi pamoja na timu yangu tunatoa huduma kwa wale magonjwa ya ghafla yanaweza kujitokeza kwa wafanyakazi wakiwa eneo la kazi, lakini pia wakiwa nje ya eneo la kazi. Inapotokea kuna changamoto ya kama nilivyosema ajali, wakati mwingine ni kuugua kwa ghafla kwa wananchi wanaotuzunguka, basi tunaweza tukashirikiana nao kuwapa huduma. Ushirikiano unaweza ikawa ni kumpa huduma mgonjwa moja kwa moja, halafu kumpeleka katika zahanati ile ya karibu pale.
Yale mabaki pale mengine anatakiwa yachomwe kwenye kichoma taka, kwa incinerator. Kwa hiyo wao pale hawana incinerator na sisi tuna incinerator, huwa tunawakaribisha. Kwa hiyo mabaki yale yote pale wanaleta hapa na sisi tunachoma. Kwa jinsi hiyo nao wameona kwamba sisi tunawapa ushirikiano.
Ilikuwa ni kuweza kuainisha yale mazalia yote ya samaki ili utafiti utakapokuja kutekelezeka tuwe tumekuja na njia ambazo hivi vitu vyote vinaweza vikafanyika kwa pamoja, kwa maana ya utafiti wa mafuta na gesi ufanyike, lakini usije ukaathiri ekolojia inayoendelea katika ziwa.
Ni zoezi la kuyasaka mafuta, iwe nchi kavu iwe kwenye maji, na hapa ni kwenye ziwa Kitangiri. Baada ya kukuonyesha mambo yanayofanyika nchi kavu ya uchakataji na utafutaji wa taarifa, sasa tunaingia kwenye ziwa Kitangiri, na hii ni boti maalum kwa ajili ya utafiti, na tunaelekea wapi? Tunaelekea, tafadhali fuatana nasi ili tuweze kukuonyesha zoezi linavyofanyika.
Zoezi linalofanyika hapa tunafanya ni aina ya drilling ambao ni utoboaji tunaofanya hapa kwa kila point tunatoboa mita 15 kwenda chini, alafu tunaweka vilipuzi kwa ajili ya kuhifadhi chini kwa ajili ya Baada ya hapo, kwa ajili ya kusubiri kulipua ili tuweze kupata mchakato wa kusense mionzi inayoenda chini.
Kwa hiyo hili ni matokeo ya zoezi la kwanza ambayo ilitupa matokeo mazuri, tukaona hili eneo lina viashiria miamba mashapo ambayo yanaonekana chini. Sasa tunataka tuyaone kiundani, ndio maana tukahamia kwenye hii kipande hiki.
Wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni, lakini mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Ngama ile, zoezi linaendelea pale. Ni uchimbaji, chimba chimba na wewe. Mabilioni ya shilingi yanatumika hapa kuyatafuta mafuta. Watanzania wanafanya hivi, endapo yatapatikana, zoezi litabadilika hapa.
Utafiti wa mafuta ni utafiti ambao unatumia fedha kubwa, lakini ritani yake pia ni kubwa pale ambapo mtakapogundua. Kwa tuliona ni vyema tukatumia resource tulionayo badala ya kudipendi na resource ya watu wengine. Sasa tumeamua kufanya hivyo ili pale tutakapogundua resource hii inufaishe nchi, iwanufaishe Watanzania kutoka sehemu ambapo tulipogundua mpaka nchi kwa ujumla.
Wananchi wetu kwa sehemu kubwa wamekuwa wakitoa ushirikiano wa karibu sana kwa watafiti hawa ambao pia wanashirikiana na viongozi wetu ambao wao wananchi wanawatambua pia. Kwa hiyo hatujapata changamoto yoyote tangu tumeanza zoezi hili kwamba labda wananchi wamewahi kugomea sehemu fulani au wameleta vurugu ama wamezuia kwa namna moja nyingine utekelezaji wa zoezi hili.
Kwa kweli walipokuja kwa mara ya kwanza tuliwapokea tu kwa furaha. Walikuja wakatuelekeza kwamba hapa tumekuja kutafiti mafuta, tukaambia umekuja kutafuta mafuta, gesi na mafuta. Tukapokea, akasema tunataka eneo ambao tunataka kwenda mtuongoze tusiharibu mali ya watu. Yaani sisi tunataka hata wiki ijayo tu yapatikanike watu wafurahi. Yaani unaona kama anachelewa. Maana watu kwa wanavyoongea kule mitaani wale wanaona kama anachelewa.
Waliripoti kwenye ofisi zetu tukawapokea na tunaendelea kuwapa ushirikiano kwa kazi wanazozifanya. Tunaomba Mungu ashushe rehema zake, mafuta yapatikane. Najua sisi kama kata tutanufaika.
Pia vile vile tukaona kwa vijana wetu watapata fursa nzuri ya kuweza kupata ajira, na mpaka sasa hivi baadhi ya vijana kama wawili watatu wamepata ajira.
Ya asilimia kubwa ya vijana tunaotumia kwenye hizi kazi tumewatoa maeneo hapa hapa eneo la mradi, na hata baada ya kuwafundisha wameonekana kuwa ni wasikivu na wanaelewa mkubwa zaidi pia. Ya, kwa kiasi kubwa tulikuwa tunashirikiana nao vizuri.
Najivunia na nafurahia kupata kazi kwenye huu mradi, maana nimejifunza vitu mbalimbali ikiwa kama dira. Yes, nashukuru maana huu mradi umesaidia watu wengi sana.
Kwanza kazi hii imenisaidia kupata kipato ambacho kinasaidia familia yangu na mimi binafsi.
Nilikuwa sina hata kitu, sasa hivi imenisaidia, nimepata ng'ombe, nimepata mbuzi, kila kitu.
Tunashukuru kwa fursa iliyotokea hii. Kwa siku nyingine tuna uhakika kwamba tukipata tunaweza kuzifanya.
Imenipa fursa ya kuwaza vitu vikubwa zaidi kutoka hapa nilipo kwenda nafasi nyingine kubwa zaidi. Natamani kuwa mtu mkubwa zaidi ya hapa kupitia hii biashara yangu.
Unajua wilaya yetu ilikuwa ni wilaya ya utalii na hadi sasa tunaendelea na utalii, lakini ukiangalia tumeongeza tena nini pato lingine kwa wananchi. Mwanzoni tulikuwa tunategemea wananchi kufanya kazi kwenye mahoteli na sekta ya utalii, lakini sasa wameenda katika sekta hii ya mambo ya madini ya mafuta, na wananchi wangu pale wameshiriki 100% kwa sababu hizi fursa zingeenda kwa watu wengine, lakini ukiona sasa hivi zaidi ya vijana 200 ambao wangekuwa hawana kazi wanasumbua, wameshiriki, na wengine sasa hivi uchumi wao. Kwa mfano sasa hivi wengine wameanza kwa kipato walichopata, wameweka biashara ndogo ndogo, wamenunua pikipiki zao za kuwazalishia hizi ambazo tuna bodaboda. Kwanza imerahisisha hata usafiri kupatikana katika vile vijiji, ambaye yeye anaweza akambeba mwenzake na akajipatia kipato.
Suluhu. Suluhu. Suluhu.
Katika maeneo haya tunayopita, tunapotaka kuingia kwenye maeneo, kwanza tunapita na wataalamu ambao wanaangalia namna ambavyo tunaweza tukapita katika maeneo ili kuweza kukwepa sehemu ambazo tunaona yawezekana tukazikwepa kwa sababu aidha zina makaburi na vitu mbalimbali ambavyo havihitajiki kuharibiwa, matambiko na sehemu mbalimbali. Lakini pia kuna sehemu ambazo tunapita sasa tunakubaliana na wananchi. Kwanza tunafanya awareness Kuambia tutapita kwenye maeneo yenu baada ya kufanya awareness, na kazi kubwa ya awareness tunayoisema ni kwamba tunapita kwenye maeneo, tutaharibu sehemu ndogo ya maeneo yenu, hasa malisho pamoja na mazao. Lakini hii kazi tunayoifanya ni ya muda mfupi, maana bado tuko kwenye utafiti. Hatutwai ardhi ya mtu. Tunachokifanya, tunapita, tukishamaliza kupita, mtu yeyote ambaye alikuwa na shughuli na lile eneo ataendelea kama kawaida. Kwa tunachokikompensate ni kile kinachoharibiwa.
Kuna maeneo ambayo walikuwa wanafanya tafiti na ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo pale ambapo wameweza kuacha athari hasi labda kwenye mashamba ya watu, kabla ya kufanya utekelezaji wao walifanya uthamini, ambalo ni jambo jema, na wakalipa fidia. Takribani watu 700 walifanyiwa uthamini na watu zaidi ya 600 wamelipwa na TPDC kwa mujibu wa TPDC. Hili ni jambo zuri. Na kwa kweli tumekuwa tunashuhudia katika baadhi ya miradi utakuta kwamba labda taasisi fulani wanafanya kazi alafu wananchi wanalalamika. Sijapata malalamiko mimi kutoka shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC kwamba kuna mwananchi anawalalamikia hao mabwana labda wamemdhulumu.
Mimi kwa kweli hili zoezi nimesikia imekuwa muda mrefu, kwa sababu kuna mtaalamu alikuja akatutembelea, tulikuwa kwenye nini, kwenye usalama, na akatuambia kwamba zoezi litakuja, ila wananchi mtawaambia wakati watakapofikiwa na fursa hiyo. Na kweli tumeifanya, na niliposikia, na kweli sikuwa na kinyongo chochote, na wananchi wangu nawashukuru kwa kuniitikia waliopitiwa.
Mimi eneo langu lililopatwa nimeanzia eneo la malisho kama ya mifugo, alafu na eneo la kulima, alafu kuna mji mmoja hapo hapo ukapitia pembezoni ya boma. Ndio jinsi huo mradi wa gesi umenipata. Tukajaribu kuzungumza nao, wakasogea sogea kidogo pembeni, ila wakaendeleza na miradi yao, wakafyeka namna yote. Hilo zoezi mimi nilishiriki na fidia kidogo nimeweza kupata.
Mradi huu tuliletewa wakati wamekuja kututembelea, wametutembelea na tukaitwa kwenye mkutano, tukaja tukakaa, wataalamu wakatueleza kitu walichoijia na tukaupokea. Tulipoupokea tukafurahi.
Msisogelee hizi nyaya, msizisogelee. Ndio maana tunapeana elimu, ndio maana mwenyekiti amekuwa mkali kuhakikisha kwamba mnafika mahali hapa. Huu waya huwa tunafunga baruti kwa chini, na huu waya ni kwa ajili ya kuunganisha namna ya kulipua. Tunaelewana jamani? Na kama kuna barabara tutakuwa tumezitengeneza kwenye maeneo korofi yenye vichaka, tutaenda kufukia na kusawazisha hizi alama za nailoni, alama tunazoziweka kwa ajili ya utafiti, zote tutazitoa, tutayaacha mazingira katika hali safi na salama kama tulivyoyakuta.
Maafisa maendeleo ya jamii ndio kiungo kati ya mradi na jamii ambayo inazunguka mradi, na majukumu makubwa ya afisa maendeleo ya jamii kutoa elimu juu ya mradi, hatua mbalimbali za mradi ambazo zipo, lazima jamii wafahamu kwamba kwa sasa mradi upo kwenye hatua gani na zile hatua wao wanatakiwa washiriki vipi.
Kama mafuta yatapatikana, yataanza kuchimbwa na kupatikana kwa wingi kwenye eneo letu, tuna matumaini makubwa sana ya kubadilisha hali za kiuchumi. Kwanza inapotokea biashara kama hii au mradi kama huu, maeneo mengi unakuta miundombinu inaboreshwa. Na hata saizi ukiangalia kutoka Bukundi kwenda kwenye maeneo waliokuwa wanafanya TPDC ni maeneo ambayo walibidi wasafishe barabara. Kwa hiyo tunapata hiyo fursa au faida ya kutengenezewa miundombinu. Lakini vile vile tunaenda kwenye huduma zingine za kijamii kwa kutambua kwamba kuna mradi ambao utahusisha watu wengi na wageni wengi. Tumekuta kwamba upande wa shughuli za biashara umetuletea uchumi mkubwa kwenye wilaya yetu.
Wananchi ni wamepata faida, wengi wamepata faida kwa sababu kama ni mama ntilie amepata faida pale wanapokuwa wameajiriwa vijana kupata vihela hela kidogo, basi anaenda kuuza pale mama ntilie. Lakini pia bado kuna watu wengine hao au vibarua ambao wameingia kufanya kama vibarua, wameuza, wamenunua vimbuzi, ving'ombe, wamepata. Wengine mpaka na bodaboda wameshanunua.
Au magari yaliyopaki, hawa ndo watu wanaoniwezesha, ninawapokea ni wageni wa huu mradi, ndo wanaoishi kwenye hizi miradi yangu.
Kuna vijana wengi walikuwa wanazurura, lakini ulipokuja huu mradi wamepata ajira kutokana na mradi huu.
Kwa upande mimi naweza nikaushukuru mradi huu. Kwa upande wangu mimi binafsi umesaidia kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda nyingine, umenisababishia na naishi sehemu nzuri sasa hivi, na wadogo zangu walikuwa wanasoma shule, nimelipa ada hadi wamemaliza form 4 sasa hivi, maisha yanaenda. Ni kiufupi mradi umeniacha vizuri.
Tunajua kwamba kuna mahitaji makubwa. Kwanza tunapopata mradi mkubwa kama huu, maana yake unahitaji mambo mengi. Cha kwanza tu ni kule kuhitaji tu kwamba watu watakaokuja hapa wengi wakae wapi. Kwanza hiyo ni fursa kwamba kuna watu wanataka wafanye kazi kubwa ya ujenzi katika maeneo kuanzia huku Bariadi mpaka Meatu kwenyewe. Lakini kuna watu watahitaji chakula. Bahati nzuri Meatu, Simiyu tuna kilimo kizuri. Tuna kilimo cha mahindi, tuna kilimo cha binsi, tuna kilimo cha choroko, tuna kilimo cha mbaazi, tuna kilimo cha mpunga. Maana yake ni kwamba sasa badala ya kwenda kusaka soko sehemu nyingine, maana yake soko linakuwa hapa.
Watafiti hapa walikuja kufanya utafiti, na bahati nzuri mimi mgahawa wangu ulivyokuwa katika hali ambayo nimeandika kabisa kwamba hii ni Bukundi, mgahawa wa Bukundi, wao wakatamani kuja kwangu hapa na wakataka huduma yangu. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwanza kwa kuwepo wa mafuta katika kijiji hiki, lakini pia kwa wao kuniwezesha kufika kwangu mimi na kupata kutoa hii huduma.
Na bila shaka mtazamaji, umeona utafiti wa mafuta na gesi katika eneo la EAS Wembere. Lakini moja kati ya faida katika hatua za awali ni wananchi kule ambako mradi umepita. Moja kwa moja wanapata moja kati ya fedha za awali ama unaweza kupa ulwa wa awali. Watu kama wanaofika chakula, wanaotoa huduma, ni maeneo ambayo tayari wamekwishaanza kunufaika. Na kama unavyoona hapa ni miongoni mwa maafisa ambao wako katika ni timu ya utafiti wakipata chakula. Habari zenu jamani? Kwema kwema. Chakula kinalika? Ndio. Haya. Na mimi napata fursa ya kukaa hapa ili kuonja kidogo. Sasa kwa Dar es Salaam ilikuwa sio rahisi sana kukuta chakula unakula na mboga mbili hivi, lakini hapa unaweza kula tu wali wenyewe ukapata ladha. Na una lugha nyingi, mpunga, wali, ubeche, vovote kwa lugha yako, lakini hapo unapatikana kwa uzuri kabisa. Ni namna ambayo tayari mradi katika hatua za awali umeshaanza kuleta matunda kwa wananchi ambao unawakuta kule kabisa ambako eneo la mradi umepita. Na kama ulivyosikia wote wa Tanzania wamefanya hivi kwa maana ya kwamba mafanikio ya utafiti huu yaweze kuleta takwimu chanya kwamba mafuta yapatikane. Na yakipatikana yatabadili uchumi wa Tanzania na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Bila shaka tunawapa kila laheri wataalamu wa Kitanzania ambao wako katika kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na matumaini. Ninakushukuru kwa kufuatana nasi makala ya Suluhu. Safari hii iliangalia namna suluhu ya upatikanaji wa mafuta na gesi katika EAS Wembere inavyofanywa kazi. Upekee wa mradi huu, fedha za mlipa kodi wa Tanzania, wataalamu kutoka TPDC, yakigundulika mafuta, dunia itajua kwamba Tanzania ina fedha zake na wananchi wake na wataalamu ambao kuanzia miaka 60 ya uhuru sasa wanatafsiri elimu ya darasani. Asante kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, mpaka mara nyingine. Karibu.
SULUHU.